Keti chini na Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema katika jina la Yesu. Haleluya. Karibuni sana katika ibada ya leo, katika asubuhi njema ingine ambayo Bwana ameifanya na ametupa nafasi ingine katika nyumba lake ama katika madhabahu yake matakatifu, akiwa na kusudi jema, tukaweze kumwabudu katika nyumba lake. Haleluya. Manake anasema kila kiumbe kilio na pumzi kikapate kulisifu na kikapate kulitukuza jina lake Mwenyezi Mungu. Maanake hii inastahili na inafaa mbele ya macho ya Mungu wetu. Haleluya. Hiyo ndio ile kazi kubwa mwanadamu aliyopewa na Mungu, kumwabudu tu Mungu, kumtukuza, kumsifu akiwa mahali hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. So tunaendelea vizuri katika wema wake, kwa kibali chake, katika fadhili zake na katika huruma zake, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya mafunzo ya Bible study. Maana tunaendelesha ile kazi kubwa Yesu alituachia. Haleluya. Sio ati kana kwamba tunateswa ama tunadhihakiwa ama tunatumikishwa, ni kazi Yesu alitupa hiyo. Umesikia our chairman ametusomea. Haleluya. Alituambia alishapewa all the authority and the power kule mbinguni, kutawala mbingu na kutawala duniani. Hivyo nasi tumeshapokea yale mamlaka, tuende katika dunia tukapata kupeleka habari njema kwa mataifa, tukiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafunza kushika kila neno Yesu aliyotuamuru akiwa hapa duniani. Haleluya. So unapokuwa na hali ya kusoma Bible, the verses ama kufundisha ama kuabudu, unakuwa unatimiza hiyo sheria. Sheria ni wajibu. Haleluya. Ni kazi Mungu alituachia mahali pale, tukapata kufanya. When you are reading the Bible verse, unazidi kudumisha kufunza watu kushika, kuelewa na kutenda sawasawa na hiyo neno katika jina la Yesu Kristo, na Mungu atakubariki kwa ajili ya hiyo. Haleluya. Na amekwambia kwa ajili ya hayo niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. So the more you practice neno la Mungu katika maisha yako, the more unaokaa katika maombi, katika anga ya kuabudu, katika kumsifu Bwana, anakuahidi kana kwamba hata kuachilia na hata kuaibisha, atakaa pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari. Haleluya. Yeye ni Mungu mwaminifu, anasema hata kuaibisha, hata kuachilia siku hata moja, hata kuacha katika majaribu ama katika mapito. Katikati ya mapito atakuwa pale ili akusaidie, ili akuokoe na akuinue na akubariki katika jina la Yesu Kristo. Aliambia Daudi, sitakuachilia. Hata wakati Daudi alijipata katika shimo la uharibifu, Mungu alikuwa pale, akaweza kumwokoa Daudi na kumsimamisha katika mwamba ulio imara, na akaweka wimbo mpya ndani ya kinywa chake, akaanza kusifu sifa zake katikati ya watu wa mataifa. Haleluya. Ameambia Yeremia, niite nami nitakuitika. Wakati Yeremia alikuwa katikati ya uwanda ya walinzi wawili, Mungu alikuwa pale, alikuwa anangojea Yeremia amuite. Wakati Yeremia aliita Mungu, Mungu akaitika na akamuokoa na akamsaidia na akamuinua katikati ya ule uwanda na akamsimamisha mahali pazuri na akaanza kutembea pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ndiposa tumeambiwa tulio katika Bwana tusifadhaike mioyoni mwetu, wala tusione hofu, wala tusione shaka. Maana yake walio ndani ya Bwana, Bwana atawasaidia. Yesu akamwambia wanafunzi wake, mimi naenda zangu ili nikapate kuandalia mahali, ili mahali nilipo mkapate kuwekwa mahali pale. Alijua mahali tuko si kwetu. Akajua kunaye mkuu wa hii dunia, kunaye mkuu wa hii ufalme, kunaye mkuu anayetawala mahali hapa duniani. Yesu akamwambia, mahali mnapokaa si mahali penu. Kwa hivyo ni heri niende zangu ili nikapate kuandalia mahali pazuri, ili mkakuweko mahali pale niliko. Maandiko inasema Yesu yuko mbinguni na ameketi mkono wa kuume wake Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo amepewa kazi ya kutawala usiku na hata mchana. Kunao malaika na maserafi wanaomzunguka pale usiku na mchana wakimsifu Bwana na kumtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naye Yesu anatutazamia tukapata kuunganika naye katika ule ufalme wa mbinguni, sio ufalme wa hapa duniani. Haleluya. Hapa duniani si kwetu, we are the tuko pedestrians, tuko wapita njia, tunapita hapa duniani, si kwetu. Kwetu ni mbinguni ambapo Mungu alienda kutuandalia katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Na useme amen. So whenever you are coming to the church, whenever you are practicing the Bible, you are reading the Bible, you are meditating, wewe unajijenga katika mwili wako wa ndani.
Unajenga mwili wako wa ndani ukapate kupokea nguvu na ukapate kuinuka na ukapate kuendelea. Haleluya. Paulo akawaambia Wakorintho wa pili kifungu kile cha 4. Kuna mtu amefika mahali pale? Second Corinthians
Chapter 4 mstari wa kwanza.
mstari wa 16.
Kwa hiyo hatulegei,
Kwa hivyo hatulegei,
bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
bali ijapokuwa mtu wetu wa nje unachakaa,
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Haleluya.
Amen.
You might be wearing in the outside body. Unasikia ukichokeshwa wakati unasoma the Bible verse, ama wakati unaambiwa uombe, ama wakati unaambiwa funga, ama wakati unaambiwa enda kanisa, ama enda katika mkesha. Haleluya. Mwili wetu wa nje unachoka, uko una udhaifu, unalegea, unashuka chini. Lakini the more we read the Bible, the more unatafakari, the more unahudhuria zile ibada, unatengeneza mwili wako wa ndani. Haleluya. Paulo anasema mwili wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Amen. As we meditate, as we read the word of God, hivyo unavyozidi kuwa katika maombi, unazidi kujenga mwili wako wa ndani. Mwili wako wa ndani unapata mamlaka. Mwili wako wa ndani unapokea uwezo. Mwili wako wa ndani unatakasika. Mwili wako wa ndani unakuwa na uwezo wa kumiliki baraka na kumiliki uzima milele. Haleluya. Unapokea uwezo wa overcome the temptations and the challenges of the devil. The more you read the Bible, the more you pray, that's you receive the power and the authority to kushinda ama kuepukana na kila aina za majaribu na vishawishi. Haleluya. Kwa hivyo meditate kila wakati neno la Bwana. Jifunze kila wakati neno lake ni Mwenyezi Mungu. Kaa kwa hiyo neno na utapokea uwezo wa kushinda dhambi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. By the way, wale watu waangukia katika dhambi wengi ni wale wenye wamekaa idle. Hata wazungu walisema an idle mind is the devil's workshop. Haleluya. The more unakaa idle, hausomi Biblia, hauombi, hauendi kanisa, haufanyi ibada, shetani anachukua nafasi, anaanza kutawala mwili wako, anaanza kutawala moyo wako. Haleluya. Anaanza kukuendesha kwa zile njia hazifai, anaanza kupea mawazo yenye hayafai, mawazo ya kiulimwengu. Anakuambia ndo kasengenya, anakuambia ndo kafanya usherati, anakuambia ndo kafanya ukuwa mlevi, anakuambia endo kapigane vita. Shetani ashindwe. Maanake your mind is idle. Shetani wanga anachukua nafasi. Lakini the more you give your mind busy through reading the word of God, wakati unatafakari, hata kama inawezekana kila siku ukuange na Bible verse, memory verse. Ikifika Sunday ni siku 7, unakuja na memory verse 7. Eh? Ngapi? Memory verse. Na memory verse, you don't read the Bible. You read over a without reading the Bible. Hallelujah. Hiyo ndio inaitwa memory verse. Unasomanga out the Bible. Una practice the Bible wakati uko peke yako kule nje. Ukikija hapa unakuja na 7. Unakuja na memory verse ya Monday, ya Tuesday, ya Wednesday, ya Thursday, Friday, Saturday na Sunday. Nilikwambia kila neno inatumawa kwa hiyo siku. Kuna neno ya Monday, ya Tuesday, ya Wednesday, ya Thursday, ya Friday, Saturday na Sunday. Ya leo sio ya kesho. Ya kesho ni tofauti. Hallelujah. So tukuwa na memory verse zaidi ya 7 kila wiki. Yaani unakuwa with more than 7 memory verses. Every Sunday unakuwa nazo. Sio sema usome. Hallelujah. Lakini make sure uko na memory verse kila siku. Una practice, unasoma, itakulinda. Paulo anasema licha ya kuwa mwili wa nje unachakaa kwa ajili ya mambo ya dunia, lakini mwili wa ndani ndiko na furaha, manake unapata nguvu mpya kila siku. Haleluya. Mstari wa 17.
Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kwa kitambo tu Yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Msiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Bali visivyoonekana ni vya milele. Haleluya. Ambia mwenzako, wacha kutazamia mambo ya dunia. Haya dunia yanapita. Haleluya. Hizi vitu za dunia zinaisha. Paulo anasema tutazamie vitu ambavyo haviishi, vitu ambavyo vinakaa milele na milele. Haleluya. Paulo akatuambia katika Kolosai, uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo mahali ameketi, na hapo ndipo tunastahili kutazamia katika macho yetu. Haleluya. Mahali Kristo alipo, hapo ndipo uhai wetu fichwa, hapo ndipo uzima wetu umefichwa, hapo ndipo baraka zetu zimefichwa. So hapo ndipo Paulo anasema tukapate kuinua mioyo yetu, tukapate kuinua macho yetu, tukapate kutazamia vitu ambavyo haviishi, vitu ambavyo haviharibiki, vimefichwa pamoja na Kristo. Haleluya. Lakini watu wengi wako mbioni kutazama mambo ya dunia. Utakula nini? Utakunywa nini? Utavaa nini? Nani atakuzika? Nani atakuja kwa mazishi yako? Nani atakupeleka kule ngone mwaitu? Watu wengi wanashughulika mambo ya dunia, na hizi vitu za dunia zote tutaziacha hapa duniani. Haleluya. Paulo anasema tukapate kutazamia vitu vya juu ambapo Kristo Yesu amefichwa pamoja na uhai wetu. Wakolosai 3. Ni 3 ama nne? Ha? 3. 3 verse.
Ni 2 ama nianzie 5?
Colossians 3. Simuongea jamani. Hata wamama mnashinda kuongea. Eh?
Chapter 3.
Verse 3. Verse 2. Verse 3, verse 2. Kwani sababu ziko namna gani?
Kuanzia 2.
Aha.
Kuanzia wa mstari wa pili.
Ah, kuanzia 1.
Haya. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Basi mkiwa mmeshafufuliwa pamoja na Kristo,
yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko,
yatafuteni yaliyo ya juu Kristo alipo,
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ameketi mkono wake wa Mungu.
Yafikirini yaliyo juu,
Yafikirini yaliyo ya juu, Sio yaliyo katika dunia.
siyo yaliyo katika nchi.
Haleluya.
Amen.
Uliza mwenzako, wewe unawaza mambo magani? Siulize mwenzako na nguvu. Kai, na kuna wanaume hapa, hata hamna sauti. Siongee na nguvu. Anakuambia nawaza nini? Eh? Eh? Nitakula nini? Si ndio? Nitavaa nini? Nitakunywa nini? Haleluya. Sasa Paulo anasema tusifikiri haya ya hapa duniani, mchungaji. Tukapata kufikiri yaliyo ya juu, mahali Kristo Yesu amefichwa pamoja na uhai wetu. Haleluya. Nilikwambia juzi, this eternal life, all these blessings zinaanzanga hapa duniani uliko. Gari utaendesha hapa, mbinguni hakuna gari. Chakula kizuri ni wapi? Mavazi mazuri ni wapi? Shamba zuri ni wapi? Nyumba nzuri ni wapi? Ha? Hapa duniani utakula mema hapa duniani, na baada duniani utaenda kupokea uzima wa milele. Haleluya. Yatatendeka wakati utaweka mawazo yako na macho yako kumtazamia Mungu aliye juu mbinguni. Haleluya. Hapo ndipo uzima wetu na baraka zetu zimefichwa. Baraka zako haziko kwa waganga, baraka zako haziko kwa wachawi, baraka zako haziko kwa watu wa dunia. Baraka zako zimefichwa pamoja na Kristo. Haleluya. Mahali Kristo anapotawala milele na milele, hapo ndipo our blessings are being kept. Sasa Paulo anasema tukapate kutazamia mahali pale, tukiwa na tumaini tutaenda kuzipokea katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Na ndiposa Isaia akaambia Waisraeli, mtafuteni Bwana maadamu apatikanapo. Haleluya. Mbele zako tafuta Bwana maadamu anapopatikana. Kuna siku Mungu wangu hapatikani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia kuna siku za kutiwa ngi. Eh? Siku za? Nilikwambiaje?
Na siku za kutiwa giza.
Nilisemaje? Siurudie tena. Wacha kuandika saa hii niongee vile niambie. Kuna siku za kufanya nini?
Za kutiwa giza.
Ni siku gani hizo? Ha? Ni siku gani hizo za kutiwa giza? Ha? Wewe kuwa church.
Wakati wenye nitakuwa
Ha?
Kuna wakati wenye nitakuwa natamani kama nikuje hapa kanisani, sitaweza kuja.
Hayo wewe kama ikiwa ni nini?
Kuna wakati nitakuwa nikitamani kuja hapa kanisani, sitaweza kuja. Nitakuwa nimezeeka, kuna vitu zenye zitakuwa zinanifunga nisije nikakuja kumtafuta Mungu.
Usije ukaanza kumtafuta Bwana. Haleluya. Kuna wakati utajaribu kutamani kuja kwa kanisa, lakini hautaweza. Yesu aliambia Petero, siku zaja. Haleluya. Utatamani uepeleke kanisani, lakini wakupeleke mbali, maana yake hauna uwezo wa kujipeleka kanisani. Haleluya. Kuna mtu ako pale Kenyatta hawezi fika hapa. Kuna mwingine katika nyumba mahali pale hawezi fika mahali hapa. Na kuna siku alikuwa na nguvu, alikuwa na afya, lakini hakuwa na wakati wa kwenda kwa kanisa. Haleluya. Aliona ni heri aende baa, heri akafanya mshene, akafanya usherati, yaani aende akafanya vitu zake. Ukimwambia njoo twende kanisa, huwezi muona mahali pale. Sasa anasema mtafuteni Bwana maadamu apatikanapo. Wakati uko na nguvu, wakati uko na hiyo nafasi, wakati mahali pale unajihisi unaweza mtafuta, because one day siku zako zitatiwa giza. Haleluya.
Amen.
Nilikwambia za Pope juzi zilitiwa giza, akalala, hawezi amka. Ulikuwa unaona tumekaaje? Hata kupiga makofi na kuinuliwa watu wanainuliwa na wewe basi jitoa hapo. Haleluya. Siku zaja, sikutishii, sikuongopeshi, lakini ni lazima zinakuja. Amen. Zinafanya nini? Zinakuja. Unajua nimesikia pastor akikwambia si lazima ati usome sawa sawa Biblia. Nikwambia zinakuja hizo siku. So mtafute Bwana kwa bidii. Neno zako tafute Bwana kwa bidii. Achana na usingizi. Haleluya. Kuna siku hata zile naambia kuja kesho na shinda tu nalala tu. Time is coming. Utatamani hiyo kesho utaiona. Yaani utatamani kuona huyo mchungaji utamuona. Utatamani hiyo huduma haitafika siku ya kwenda huduma. Mahali utakuwa fixed. Huwezi kujitoa mahali pale. Sasa Isaya akawaambia Waisraeli, tafuteni Bwana maadamu anaopatikana. Isaya 55.
Kuanzia mstari wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Mtafuteni Bwana maadamu anapopatikana.
Mwiteni maadamu yu karibu.
Mwiteni maadamu yu karibu.
Mtu mbaya na aache njia yake.
Mtu mbaya na aache njia zake mbaya.
Mtu asiye haki aache mawazo yake.
Ngoja pole pole, twende pole pole. Mtu mbaya aache nini? Eh?
Njia yake.
Aache njia zake mbaya.
Mbaya.
Mtu muovu na aache mawazo yake maovu anaowaza, akapata kuwaza kuhusu Mungu. Haleluya. Ati utapata kuna watu wanasema siendi kesha afanye usherati. Siendi kanisa aende mshene. Siendi kanisa aende kuimba. Yaani anasema hana wakati wa kufanya kazi ya Mungu, lakini ako na wakati wa kutenda dhambi. Haleluya. Sasa anasema mtu mbaya na aache njia zake mbaya akamrudie Bwana. Maanake wakati unafika utatamani lakini hutamuona. Amen. Yesu akawaambia wanafunzi wake, siku zaja hapo, usiende hapo, in Mathayo 24. Watakwambia Yesu yuko pale mlimani. Akasema msikimbie huko, msiende huko. Maanake atakuwa pale. Haleluya. Yesu ako pale town center, msiende kule, maanake yuko wapi? Yesu ndiye alikuwa anaambia wanafunzi wake hivyo. Aliwaambia siku zinakuja. Maanake aliona watu wakiwa idle. Aliona watu hawana shughuli. Aliona watu mahali pale hawana matumaini. Wao katika starehe, wao katika anasa, wao katika mambo zao mahali pale wanashughulika. Siku ifike ya kiyama waambiwe sasa wakati umefika kuondoka. Kwanza kuambia kila mtu ajiokoe nafsi yake. Wataanza kukimbia, wengine wanadanganywa na manabii wa uongo. Yesu ako hapa na yuko mahali pale.
Sasa akamwambia wanafunzi wake msiende huko, maanake hatakuwa kule. Haleluya. Sasa anasema mandamu yu karibu. Saa hii Yesu karibu na wewe. Mbona unangojea uambiwe kule town? Mbona unangojea uambiwe kule mlimani? Mbona unaambiwa uambiwe kule Machakos na kutafute kule? Si mtafute wakati kwa pamoja na yeye, wakati wa karibu na wewe. Haleluya. Mtafute saa hii. Wacha kungojea ukuje kuanza kuambiwa tumemwona kule town. Na kuna siku ulikuwa pamoja na yeye. Anamwambia mwanangu njoo. Mwanangu siwache dhambi. Mwanangu achana na masengenyo. Mwanangu enda kanisa, lakini haukuwa unanyanyuka mahali pale, ulikuwa unajifanya kama ile kikingi ya stima haiwezi toka pale. Amen. Ulikuwa unaambiwa inua mikono, muombe Mungu, wewe inua mikono. One day is coming, mkono wewe inua. Nilikwambia nenda hospitali siku moja kuangalia ndugu mwingine mpaka nimshike mkono nimuinue. Haleluya. Nikimwachilia hawezi kusimama. Nikiweka hii mkono nakaa hapo, haiwezi jipeleka chini mpaka ipelekwe chini. Mpaka ipelekwe chini. Is nature. Si ati story. Haleluya. Nipate mamlaka ya kutaka kutabiri, not kutabiri, kufanya deliverance. Kabla hii deliverance ianze, nilienda Kenyatta kuangalia wagonjwa. Haleluya. Wakati ule ilikuwa inajulikana ward number 8 ni ya watu wa HIV. Ulikuwa unaingia kwa hiyo ward usijue kama kitanda iko na mtu. Zote zimejaa, hata kingine na ikawa watu wanne. Kitanda moja watu wangapi? Wanne wamefisi pale, wametoshea. Na wamejifunika ni skeletons. Haleluya. Badala ya kuishiwa na nguvu, nikapokea nguvu mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukiambiwa acha dhambi, acha dhambi. Madhara ya dhambi iko. Amen. Mimi sikuamini. I never believed. Sasa hivi mnaambiwa kuna ukimwi, mnarukaruka tu. Sasa kuna protection, kuna dawa, kuna HIV. Si leta kwa nini? Hizi mnakunywa. Watu wazoee ukimwi wasikufe haraka. RP. Ni RP ama nini? Yes. ARPs. Kuna watu wanatembea na ARPs kwa hizi vibeti. Na vile ananona sio kunona, ni ndawa anakunywa. Eh? Amen. Furahi konda yako, furahi kunona ya huyu. Hujui kwa nini ananona. Nasema anaona ya ARPs. Naona sema kwa nini mimi sinonaki kama fulani? Haleluya. Amen. Pastor. Kwani unacheka? Haleluya. Ziko kwa hizi vibeti. Hizi. Hizi. Hizi ukifungua hutaamini. Na ndio naona wakangi mbali nazo. Zinashindana saa yote wapi? Hata akienda kwa choo iko wapi? Iko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja ukiachia fungua angalia ndani. Hautaamini. So usitamani kunaona kwa mwenzako na ujue anakula nini. So furahia kukonda ya. Haleluya. Na useme amen. Sasa anasema mtafuteni Bwana mandamu apatikanapo. Mtu mbaya aache njia zake mbaya na akamrudie Bwana, naye Bwana atamrudia. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa neema. Ukishamrudia ako tayari atakurudia, na akishakurudia zile takataka chafu zitaenda kuondoka ndani yako. Amen. Akasema nikaona mbingu jipya na nchi jipya. Maanake mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zilikuwa zimeshatoweka. Nikaona Yerusalemu, mji mtakatifu wa Bwana, maskani ya Bwana Mungu wetu, inashuka kutoka mbinguni ikakaa katikati ya watu wa Mungu. Haleluya. Naye akasema atakuwa ni Mungu wao, atakuwa ni baba yao, nao watakuwa ni watu wake, na ataanza kutembea pamoja na wao. Haleluya. Uliza mwenzako, unahitaji mbingu jipya? Basi acha njia zako mbaya, na Mungu atashuka, ataanza kutembea na wewe, ataanza kukaa na wewe.
Na wakati Mungu ataanza kukaa na wewe, Paulo akasema mambo mapya ikaanza kutiwa ndani yao, wakaanza kupewa afya, wakaanza kupewa uzima, wakaanza kupewa mamlaka, wakapewa baraka za Bwana, na ni baraka za kukaa milele na milele. Haleluya. Yesu apewe sifa. Mtu ako na Mungu ndani yake hawezi kubeba ARVs kwa kibeti. Haleluya. Ama madawa ya kujidunga masindano natembea nazo. There is something somewhere went wrong. Sasa nasema manake ilienda hivyo, ukajipata ukitembea ndawa za pressure, ndawa za sukari, ndawa mahali pale za arthritis, diabetes, ndawa za ARVs. Sasa nasema mrudie Bwana naye atakurudia, na zile ndawa hautakunywa tena. Haleluya. Zile ndawa hautatumia tena. Ndani yako ataweka mambo mapya. Yerusalemu mpya haiwezi kushuka kwa mtu mwenye ako na mandawa anatembea nayo. Haleluya. Ikishashuka ingie, those ndawas unatupa zote. Maanake Mungu wetu ni uzima. Amen. Mungu wetu ni uhai. Mungu wetu ni baraka. Mungu wetu ako na mamlaka unayohitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukihitaji kukaa maisha mazuri, kubali Mungu aingie ndani yako. Akishaingia ndani yako, atakulinda, atakuongoza, atakuendesha, atakubariki, atakupigania, atakutetea na atakupa vitu vyote unavyohitaji katika maisha yako, au utaenda kutafuta na kung'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye. Ukisoma verse 8 hiyo Isaia. Namalizia.
59 verse 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Maana mawazo ya Jehova si mawazo ya Wanjiku,
wala njia zenu si njia zangu,
wala njia za Jehova si njia za Raheli, asema Reverend.
asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko
Kwa maana vile mbingu ziko juu sana kuliko dunia,
kuliko nchi, kadhalika njia zangu si juu sana
kadhalika njia za Mwenyezi Mungu si juu sana kuliko njia zetu.
kuliko njia zenu, Mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Mawazo ya Mungu si kama mawazo ya mwanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio mstari, mawazo ya Mungu si ya mwanadamu.
Mawazo ya Mungu si ya mwanadamu.
Na njia za Mungu si za mwanadamu.
Njia za Mungu si za mwanadamu.
Mwambie ziko tofauti.
Ziko tofauti.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Yesu amewaambia hapo, tumesoma Yohana 14. Mimi ndimi njia, uzima na ukweli. Hakuna aendaye kwa Baba pasipo kupita kwangu. Hapo umesoma msifadhaike mioyoni mwenu. Msifadhaike ndugu yangu, mioyoni mwenu,
Naomo
mimi Mungu niaminieni na mimi.
mo nyumbani
Mwa Baba yangu
mna makao
mengi, nyumbani mwa Baba yangu mna raha tele.
You know, me I hate kuongea na watu wenye wamenyamaza. Nimezoea kuongea na watu tunaongeleshana. Haleluya. Mimi nimezoea kuongea tufanye nini? Tunaongeleshana. Sasa kama tuongeleshani, nitajua I'm communicating. You know you are communicating when the other person communicates. But if he is not communicating, you are not communicating. Nyinyi mbugu wawili. Hallelujah. Now I'm communicating and you are not communicating to me. No, what can do that? Msifadhaike.
Msifadhaike ndugu, mioyoni mwenu mnaomwamini Mungu, niamini na mimi.
Aminieni
Msifadhaike ndugu, mnaomwamini Mungu, mnaomwamini Mungu,
niaminieni na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi.
na
Nyumbani mwa Baba yangu mna raha tele.
Baba yetu unao raha tele. Haleluya. Kunao baraka za kumilele, kunao baraka za kudumu. Anasema msifadhaike. Haleluya. Maana yeye ndiye njia ya kweli, na yeye aendaye kwa Yesu lazima atafika kule anakoenda. Haleluya. Hiyo njia iko express, hakuna mahali iko na mikato mikato. Amesema I'm the way, the truth and the life, na hakuna aendaye kwa Baba pasipo kupita kwa Yesu Kristo. Haleluya.